Kuivusha ni sisi wenyewe. Na naomba sana viongozi wenzangu, hizi kazi ni za kupita, hizi kazi ni za utumishi. Wengi wetu tunapenda nafasi zetu zitutumikie kuliko sisi kutumikia nafasi zetu. Tunapenda nafasi zetu zitutumikie kuliko sisi kutumikia nafasi zetu. Tunajikosea sisi wenyewe, tunakosea wale waliotupa hizi dhamana na waliotuamini. Nasema haya kwa sababu ni lazima tujitafakari, ni lazima tubadilishe mienendo yetu. Na kilichonisikitisha zaidi hivi karibuni ni baada ya kusikia kuna kiongozi analobi shule yetu nadhani ya sekondari Kurasini iuzwe. Tena mkurugenzi, wewe hujaniambia, lakini mimi nina taarifa. Ulikuwa upewe milioni 100 ukakataa, nikupongeze sana. Maana yake kuona hela sio kitu rahisi kukataa. Sasa nikawaza kiongozi mkubwa tunayemtegemea anataka kuuza shule ya sekondari, na hii sekondari imepewa fedha za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ujenzi wa madarasa mapya 7. Mnatuacha wapi sisi? Hebu tuongeeni ukweli, tunabaki wapi sisi? Mimi DC, mimi UDC bado nautaka jamani. UDC na uhitaji niendelee kutumikia wananchi wenzangu. Sasa imagine leo hii rais anapata taarifa kuna kiongozi, kuna mpango wa kuuza shule, na shule hiyo imekuwa ni mmoja wa wanufaika madarasa 7 mapya. Mradi wa kwanza mkubwa wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mnatuweka kwenye hali gani? Na ukiangalia sawa, mnaweza mkaamua, lakini kwa nini muuze? Na kwa nini uuzwe nje ya utaratibu? Ukiangalia thamani square mita moja kwenye lile eneo nadhani ni kama 600,000 square mita moja. Kwa hiyo pale unaweza ukachezea hata bilioni 3-4 hivi eneo zima. Kwa hiyo kama mtu anakiuka utaratibu, inamaanisha anaweza kagawa hata kwa bure. Wanafunzi wale wanaosoma waende wapi? Manispaa inanufaika vipi? Lakini unatuachaje sisi kama viongozi wa wilaya? Tunajitetea vipi mbele ya Mheshimiwa Rais, mbele ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mbele ya viongozi wetu, lakini pia mbele ya Watanzania ambao wametuamini. Sasa wanasema bora lawama kuliko bora lawama kuliko bora tulaumiane hapa, lakini kuliko kufedheheshwa kwa matendo ya watu wengine. Lazima jamani tunyooke. Lile unalolisema ndio liwe lile unalolimaanisha.